Aha.
Okay, asili yangu kabisa mimi ni Mhaya na nimetokea katika kijiji cha Itongo.
Mm. Mm.
Itongo Kiamshoga, wilaya ya Nshamba. Huko ndo hasa kwetu. Lakini huko nimetoka nikiwa darasa la 5. Nimesomea shule moja ya Rubya ambako Rubya Rubya wenyewe panaitwa Rubya.
Mm. Kuna joga Rubya seminari, gazeti nasoma seminari, joga Rubya seminari. Eh.
Kule nilikuwa nakaa kwa shangazi yangu. Kwa sababu kwetu sisi ni Itongo, lakini Rubya kwa shangazi yangu. Kwa sababu babangu alinipeleka Itongo, alinipeleka Rubya nikae na shangazi yangu. Kwa ndo nikaanzia pale darasa la kwanza. Na lengo la kutupeleka ilikuwa ni tujifunze matabaka yetu.
Kwa sababu kuna swali la kuja lingine kuhusiana na mambo ya lugha. Endelea.
Kwa hiyo akajifunza tujifunze lugha, tujifunze kacha yake, na kweli alitusaidia sana. Kwa hiyo tumechunga ng'ombe sana.
Wewe.
Labda tumejiunga sana rubisi. Kujunga ni kutengeneza pombe ya rubisi.
Eh.
Kwa kuna vitu vingi sana tumejifunza kule, na nisinge kwenda kule nadhani nisingejua chochote kinachohusiana na kabila langu.
Kwa sababu kitu kingine ni kwamba mimi sijui Kiha. Yaani ukiongea na kusikia, ila kuunganisha sentensi ni mziki mwingine huo. Na nimekulia Kigoma, lakini obviously Kigoma mjini, lakini
Haiwezekani. Mimi najua Kiha vizuri.
wewe nashangaa unaongea kabisa fluent. Sasa okay. How come?
Baba alitupeleka. Kwa hiyo tangu darasa la kwanza mpaka 94 nilikuwa kijijini.
Eh. Kwa hiyo imesaidia kwa kiasi kikubwa mno.
Imesaidia kiasi kikubwa sana. Kwa kutoka kule ndo tukahamia Shinyanga. Kutoka Shinyanga tukakaa ndo tukaja tukahamia Dar es Salaam.
Okay. Na wewe unaona hata picha zako au videos lazima urudi kwenye asili na unakula kwenye yale maganda yale ya nani eh.
Kwenye asili, kwenye maganda, Napenda sana kwa kweli.
Je, watoto wako unawapa na hiyo asili kidogo au wenyewe bado ni .com wao zaidi?
Watoto wangu wenyewe ni watu wa Tanga.
Eh.
Mimi nimeolewa na mtu wa Tanga, Msambaa.
Eh.
Kwa hiyo na wao wanatakiwa wajifunze kachao, lakini kwetu pia huwa nawapeleka mara moja moja kuwaonyesha kwamba kwetu ni huku na huku. Sasa huwa wanashangaa maisha ya kule kwa sababu unajua Watanga vyakula vyao ni kama vya mjini mjini tu.
Eh.
Kwa hawaoni kuna utofauti. Hawaoni kama kuna migomba, hawaoni, yani kuna utofauti mkubwa sana maisha ya Tanga na kijijini, hasa kama Bukoba.
Eh.
Kwa mfano ile unaenda ndani unakuta ndani kuna majani.
Eh.
Ni kitu ambacho kwao lazima kiwe surprise, hawajawahi kuona vitu vya namna hiyo. Yeah. Kwao najivunia sana kabila langu.
Okay. Sasa wenyewe kuachilia wewe kwanza kabla huja kwa watoto. Wewe kama wewe ukiondoa Kiswahili na Kiingereza na Kihaya, lugha gani nyingine unaongea?
Kinyarwanda nasikia, lakini siwezi kutamka.
Mm. Okay.
Kwa sababu mamangu alikuwa na asili ya Kinyarwanda.
Alafu Kihaya, Kiha, Kinyarwanda, Kirundi akiongea ya kwa mfano ulikuwa unaongea na simu hapa.
Kuna maneno ambayo tunasikilizana.
Obviously sasa mimi sijui Kiha sana, lakini nilikuwa nasikia tugende sijui nini, anaongelea kwenda sehemu.
Lakini unasikia baadhi ya maneno.
Kwa hiyo mimi nasikilizia tu neno moja hapo mawili pana naunganisha. Eh. Okay.
Sijui kwa kweli. Maneno, yani kwa kweli nilitamani kujifunza French.
Mm.
Hiyo nilikuwa naipenda sana, lakini muda na wenyewe uko wapi? Tunakimbiza kwanza na vipodozi.
Ah, ndio hivyo. Ila kwa kazi yako French lazima itakusaidia sana baadaye ukianza kwenda safari, sababu bado ni maperfume zaidi.
Itanisaidia.
Yes, na vipodozi hivi hapa.
Yeah. Ni kweli.
Sasa kwa malengo yako ya baadaye, una mpango wa kufungua mikoa mingine Queen Cosmetics au ni kwamba tutabase Dar es Salaam?
Kwa kweli natamani ndoto zangu ziwe zaidi ya hapa ninavyofikiria.
Maana kuna
Cha kwanza natamani sana kufanya franchise, lakini sina msingi mkubwa.
kufanya nini?
Franchise ni unaingia ubia na watu wa body shop.
Oh, yeah, franchise, yeah. Na nani?
Na natamani pia nifungue kwa sababu nina wateja si Dar es Salaam, tuna mikoani, nina Burundi, yani na wateja kila sehemu, Mombasa, nasafisha sehemu zote. Lakini msingi ni mdogo. Natamani nipate opportunity hiyo, nifungue branches na nipate hiyo franchise ambayo naitamani sana sana, yani kama ni dream yangu ni hiyo.
Franchise. Mm. Una mpango wa kufungua chuo cha cosmetics?
Sijawahi kufikiria, lakini natamani, nadhani siku moja niwafundishe watu.
Mm.
Niwafundishe umuhimu wa hizi product ni kitu gani. Then hata kama mtu atataka kwenda kufungua sehemu nyingine ni sawa, au hata kama mtu anaenda kutoa elimu sehemu nyingine itamsaidia.
Kwa sababu kuna kitu kimoja nje wanakuwa nacho, kwa mfano McDonald, wana McDonald University, yani kwamba kutengeneza baga, yani kama manager kama ni nani anaenda kusomea pale kwenye chuo ya kwamba this is How we do.
Anaenda kusomea pale. I do it.
Kwa ni kwamba yes, obviously kama ukishapata franchise, ukifungua duka mfano kama Tanga, unafungua duka wa Bukoba, Dodoma, Mwanza, sijui wapi, huwezi kumpeleka tu mtu kule, lazima aje kwenye chuo chako kwanza, ili kwamba mtu anayenunua kuanzia customer service, kuanzia maelezo yanakuwa ni uniform, sio kwamba akiambiwa hapa hivi akaenda kwa mwingine anapewa the same store, anapewa stories zingine tena.
Franchise, Tanga, Dodoma au Arusha. Ndio. Anakuwa anajua, yes. Uniform. Ndio. Ndio. Hiyo nimeshafikiria sana tu, lakini bado safari ni ndefu kidogo. Ni ndefu, kwa hiyo itahitaji muda.
Na vipodozi vingi tunavyoona ni kwamba ni kwa niaba ya kina mama.
No.
Sasa upande wa wanaume inakuwaje?
Hata wanaume wanapaka. Hizi vitu products zangu zote wanaume wanapaka kwa sababu hakuna chochote kinachobadilisha ngozi. Yaani hizi ni kama vile unapoona chakula.
Yeah.
Kuna utaanza na supu, kuna dessert, sijui kuna nini, na ndivyo ambavyo vipodozi vipo. Ngozi inahitaji lishe. Kama ambavyo unavyoona kula ili unenepe uwe mzuri mzuri, basi na ngozi ni hivyo hivyo.
Kwa hakuna ile theory kwamba ngozi ya kiume hii
Ngozi ya kiume hapana bwana, tusidanganyane. Wa kiume ni shida tu.
shida tu.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kutumia. Kwa mfano mnaponyoa ndevu, kuna zile bumps zinatokea, kuna vile mapele, titi unatumia. Kuna mtu ulipata labda machunusi mengi sana lakini ukashindwa kulipea ngozi yako, vitamini C unapaka. Yaani hizi item zote na wanaume wanapaka.
Sasa kwa mfano mimi nimekuja hapa, nataka recommendation, asimu unajua type ya ngozi yangu, mfano kwamba the basic, kwamba hizi ndio foundation ya maybe 3 to 5 products lazima mtu awe nazo, huwa ni zipi?
Ya ngozi. Yep. Awe nazo. Anatakiwa awe na sabuni, anatakiwa na serum, anatakiwa na moisturizer, anatakiwa na sunblock, anatakiwa na anti-age kama ni umri ambao umeshakwenda. Hizi zitamsaidia nini? Kwa mfano sabuni ni lazima apate kitu ambacho ni kulingana na ngozi yake. Aidha kama ni ya mafuta.
So gwanji zile za Kigoma zile.
Ngwaji unaiweka kabisa pembeni. Kwa hiyo utaosha uso wako vizuri kabisa, ukimaliza utapaka hiyo serum yako ambayo itakuwa inalipea ngozi au na kuandaa ngozi. Ukimaliza utapaka moisturizer. Moisturizer ni nini? Moisturizer ni tuseme ni cream ya usoni ambayo inasaidia kumoisturize ngozi iwe sibaki kavu. Sasa inategemea moisturizer ni aina gani. Unaweza kukuta kuna vitamini E au vitamini C au drops of light. Hizo zote inategemeana na ngozi ya mtu na ni kitu gani ambacho tunatibu au kitu gani tunataka iwe kwenye ngozi yako. Sunblock jua ni kuzuia ile mionzi isikuunguze. Zamani watu tunaona wazungu wanapaka ile malotion tunawacheka. Sasa wanapaka manini? Kumbe walikuwa wanazuia zile nani?
Yeah, miezi ya juu.
Wanazuia ile mionzi unakuta watu wanatokea kama watu wale wa Singida ambao wanakuwa wameungua. Ile ni jua. Ni jua ndio inafanya ile ngozi inaungua, tunaita melasma. Kwa hiyo ndio hivyo, uelewa unakuwa bado ni mdogo, lakini nadhani tutafika. Kwa sababu sasa hivi hata wauza vipodozi wengi wameanza kuwa wanaelewesha watu nini maana sunblock, sunblock inafanya kazi gani, moisturizer inafanya kazi gani. Kwa hiyo nimejikuta siko peke yangu, at least kuna watu wengine pia wanaelezea.
Mna umoja wa wauza vipodozi hapa?
Hatujawahi kuwa. Lakini kuna baadhi ambao mimi nawafahamu naonaga wanaelezeaga.
Kwa hiyo lakini kwamba ni ile kwamba ni wewe na mtu fulani mnafahamiana, mnaweza kama lakini sio kwamba ile kwamba kama official association yenu.
Ya, tunafahamiana. Ila natamani ingetokea wote tuka combine ikawa squad moja, tukawa tunatoa elimu ambayo iko sahihi.
Yeah.
Huwa natamani. Lakini sasa unakuta ndio hivyo, kila mtu kuna vipodozi ambavyo anauza. Kuna mwingine anauza vipodozi ndani yake pia vina chemical. Sasa huwezi ataona kama unataka kucrash nani biashara yake. Lakini kwa watu ambao nawafahamu, siwezi kuwataja majina, najua kabisa wanauza genuine na najua kabisa hawa vipodozi wao sio vibaya na huwa wanatoa elimu na waona. Kwa hiyo pia nawashukuru kwenye hilo.
Okay. Na katika hizi products unavyoweza kuzinunua, kawaida ni kwamba zinatoka nchi mbalimbali.
Yeah.
Ni kwamba kuna preference ya wateja wanataka products za nchi fulani versus nchi fulani, au ni kwamba as long as zile vitu ambavyo viko mle ndani ndio vinavyohitajika, huwa ni kipi ni kipi?
Nchi fulani. Fanyika. Okay. Kuna watu unajua hawaelewi. Kwa mfano kama hizi product za Body Shop, main kabisa ni UK. Yani ndo branch kubwa ambako, yani ndo kule ambako yani ndo wenye nazo.
Wenyewe.
Lakini hii wamejisambaza karibia nchi nyingi. Nchi nyingi wanazo. Kwa hiyo sasa ni wewe mwenyewe utaangalia wepesi wako wapi unazipata. Sasa unakwambia mimi nataka za UK, ni zile zile. Kwa sababu wale hapa pengine UK wameshipa wamepeleka Dubai, UK wameshipa wamepeleka South Africa, UK wameshipa wamepeleka Kenya, UK, yani ndio hivyo. Kwa sababu sisi tunaona kwenye maduka yenyewe ya Body Shop.
Yeah.
Hakuna main kwamba eti sisi utaenda kupata punguzo au nini, hapana.
Yeah.
Ili upate punguzo labda ndio ufanye hiyo nilokuambia hiyo franchise uingie na ubia nao.
Franchise.
Lakini tunaingia gharama, tunanunua kwao kwenye mamall. Kwa sasa watu ile wenye kasumba labda kama walikuwa juu zinatoka wapi? Zinatoka UK. Zinatoka UK.
Okay.
Na cha ajabu kuna miti ambayo inatoka Kenya. Kwa mfano kama hiyo titi ni ya Kenya. Ni pengine wamechukua huo mti sijui wakaenda wakaboresha zaidi ipo na wana import. Alafu tena wakaturudishia sisi.
Wakaturudishia.
Aloe vera ipo. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vile ambavyo vinatuzunguka tu.
Okay. Lakini hapa tunaona kuna product ni nyingi zaidi ya hizo tano ambazo ni basic.
Nyingi sana. Ndio.
Ukitaja product tatu ambazo watu wengi yani kila siku lazima ziuzike hizo, huwa ni zipi na kwa nini?
Ziuzike. Huwa ni tea tree kwa sababu ya kwanza watu wengi wana uso wa mafuta na chunusi. Pimples ni kesi kubwa sana kama hivyo unavyoona watu walioungua na mkorogo. Vitamin C ni ile mtu amehili chunusi sasa anatafuta jinsi ya kutoa madoa. Ni product ambayo ni kwa siku lazima upate mtu amekuulizia hiyo product. Umeona he? Sasa kwenye vitamin E ndio hiyo kulipea. Na scrub ni lazima watu watumie kwa sababu ni ile mtu kila siku lazima asafishe uso wake vizuri.
Kila siku au kwa wiki
Sio kila siku in search, lakini unaweza ukatumia mara tatu kwa wiki. Sasa ni ile inasaidia ile kama tuko kuna mafuta yameganda basi yanaondoka.
yanaondoka.
Na inasaidia nini pia? Umeenda kunyoa ndevu, ume scrub. Sijui umefanya facial sijui ni lazima watumie scrub. Kwa hiyo ni product ambayo muda mwingi inauliziwa na muda mwingi inanunulika.
Okay. Katika familia yako watoto kuna ambao wanataka kuja kuingia katika biashara hii, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho tunataka tukiangalia kama tunaona ndugu zetu Wahindi wana transform biashara mle mle ndani.
Ndio. Wote. Basi Wahindi wanavyo
Hiyo sio Afrika, wa Swahili.
No.
Akifa mzazi ana mali na kufa, hatujawaingiza katika ule mfumo.
Mali nakufa. Mimi watoto wangu wote na watoto wa kike watatu. Wote wanapenda urembo. Na nina mtoto wa mwisho ambaye ana miaka 2.5, anajua mpaka vitamin C moisturizer.
Yeah.
Anajua sunblock, anajua tea tree, ana miaka 2.5. Yaani ni watu ambao wanakuja napo dukani na waelewesha na wafundisha. Kwa hiyo wanajua hata wakinikuta napaka mafuta utasikia mama unapaka moisturizer, basi wanacheka sana. Naambia yeye ni moisturizer. Na kuna kibinti yangu ambacho kinaambia kaka kikipata kipele mama nipe ile oil tea tree nipake. Kwa hiyo nimeanza kuwa train kuvielewa. Kwa sababu sidhani kama nitakuwa na nguvu ya namna hii ya kila siku kuwa na nani.
Okay.
So wakikua wanajua watakuwa wananisaidia.
Okay. Hapo tayari una franchise yako, wewe ndio wa manager.
Wenyewe ndo manager ndo wakurugenzi.
Wewe umetulia pembeni unachukua mahesabu.
Mimi nachukua tu mahesabu nimekaa nyumbani. Kwa hiyo naombea.
Wanasoma wa kwanza umri gani?
Ana miaka na watoto wanne, wa kwanza ana miaka 18. Mvulana.
18?
Yes.
Kwani hizi product zina umuhimu hizi? Mimi naonekana kama baba yako. Naonekana mzee. Alafu mtoto miaka 18.
Yes. Ana miaka 18 wa kwanza. Tayari 18 au 19. Mtoto alizaliwa 2010, alizaliwa 2004, anatakiwa na miaka mingapi? 18, 19.
Hata kwa miaka mingi mimi sio feli hesabu tunajua basi.
19.
19.
Yes. Na mtoto ambaye mvulana anaitwa Colin na wa pili ana miaka 9. Usiniulize kwa nini nilikaa gap kubwa hapa. Alafu watatu ana miaka 5, anaingia wa 6 Agosti, na huyo mwingine ndo ana miaka 2.5 karibia mwezi wa 6 anatimiza miaka 3 kamili.
So miaka 19 si mrefu kama wewe na yeye.
Kwanza ananizidi urefu, ni mbaba kabisa.
Na kuna mtu anaweza kamili kama mtoto wako mkienda sehemu.
Ananifanana sana. Ananifanana sana sana sana. Ni wakimwona ananifanana sana. Yaani wakimwona wajua ni mtoto wangu.
Okay.
Sema wengine wanakuambia wewe kwani huyu ni mtoto wako huyu? Sasa unajua watoto wakishakuwa hawataki tena picha, hataki kupiga picha na wewe. Yaani ni mkaka sasa ile teenager furushaji inamsumbua, kwa hiyo huwa anamwangalia tu.
Hongera sana.
Asante.
Ye anasoma kama utoje.
Yeye anasoma yuko form 5.
Okay.
Yuko form 5.
Hongera sana.
Asante.
Hiyo ni level nyingine hiyo.
Ya, ni level nyingine kweli.
Kwa hiyo watu wa dawa inabidi waamini ununue vipodozi, anti-aging, sijui vitamin C.
Yaani kwa kweli wanunue.
Tunaonekana kama kila wapigania uhuru wale freedom fighters wala zamani.
Bwana ukijipenda bwana, na hivi imagine sifanyi tu mazoezi. Sasa hebu piga picha ingekuwa na hizi products zangu afu nafanya mazoezi. Si ningekuwa kama la 7B.
Ndio hivi kwa kweli.
Kwa hiyo ni kujipenda tu. Yaani uzee bwana ni wewe mwenyewe utaki.
Tunajitakia haya mambo.
Kabisa. Yaani unajua shida sisi binadamu Tumekazana sana kuinvest kwenye nguo, yaani mtu yuko lazima anunue labda sijui ya dola 1,000, anunue handbag ya dola 2,000, lakini njoo kwenye uso sasa, kama kapigwa na bomu.
Tiba la ni anapigwa ngumi ya nani
Ya manini anaitwa yule kaka sijui Mandonga, Mandonga.
nani Mandonga ya mtu kazi ya nani.
Yaani unakuta ana ngozi mbaya ujue, yani alafu hata ukimshauri anakuwa haelewi. Sasa kwa nini si invest kwenye ngozi yangu? Zamani kwa tufikia wenzetu labda wanatumia filter 24/7. Sio filter. Watu wananunua products za kutosha, na imagine hizo ukinunua kwa mfano labda umenunua ile skin routine yote umemaliza. Unaweza ukatumia hata miezi 6. Tofauti na labda unaweza ukaivaa ikaharibika au mkoba ukaliwa na panya au na mende. Kwa kila mtu ana hobi zake. Kuna mtu mwenye hobi ya nguo peke yake, kuna mtu ana hobi ya vipodozi, lakini ni muhimu tukajali ngozi zetu. Unajua ni kwa nini nasema hivyo? Zamani wamama wetu hawana hivi mambo sijui skin routine. Mtu anaogea sijui sababu kulikuwa hamna mambo ya mechanical mengi.
Yeah, afu chakula kilikuwa ni natural.
Chakula kilikuwa ni nature. Sasa hivi mambo ya makopo yamekuwa mengi. Yaani unakuta mtu ngozi inapata makansa. Kwa hiyo ni vizuri pia na pia kasumba ya kununua kitu bila kusoma. Wajitahidi wabongo wasome. Wa Google, unapoingia YouTube, Google hiki kimetengenezwa nini na nini. Hiyo pia sisi wengi hawatujui.
Sababu sisi ushapewa tu hata instructions zimeandikwa mle ndani, tupa pembeni kule.
Unatupa pembeni umeshaanza kupaka.
Unaweza
Mradi umwambia kinang'alisha nini basi. Lakini soma, unakuta kuna vitu ambavyo vitakiwi.
maana kuna nyingine unaambiwa baba usigoze kwenye mikono, wewe unaweka tu moja kwa moja kwenye ngozi.
Kwenye mkono.
Ni instructions.
Ni instructions.
Sisi tuna
Kwa hiyo ni kasumba bado tuna changamoto ya Mungu.
alafu tukifa mapema tunasema ni mipango ya Mungu.
Kumbe ni kansa uko unaiweka wewe mwenyewe kwenye ngozi, kwenye ngozi sasa imeenda kwenye damu hivyo. Na ndio ukiangalia sasa hivi kansa imekuwa nyingi sana.
Hadi kwa watu wa kawaida ni ambayo tunajua ni magonjwa ya matajiri, wazee, wazungu, sasa hivi ni magonjwa ya kawaida.
Vyakula vya kuangalia sana, vipodozi vya kuangalia sana. Kwa hiyo I hope tutafika ile level ambayo tutaanza kuelewa.
Swali lingine ni kwamba tumezungumzia swala kwamba kuna priority nyingine za kama mavazi, mikoba, nini, nini, kuna vipodozi ambao tunafahamu kwamba investment ya ngozi ni muhimu tofauti na investment ya mambo ya mavazi. Sasa kuna mtu mwingine tunavyosema hizi investment kwamba hatujajua average ya range ya prices, kwamba kawaida kwa sababu bei zinabadilika kutokana na cost za kununua, kodi na nyingine, lakini tu range kwa ujumla kwamba lazima niwe na shilingi 500,000 kuweza kununua product au ni hata 20,000 naweza nikanunua product, 5,000 naweza kawaida range tu kwa jumla inakuwaje?
Na kosa kununua ya. Okay, kwa mfano mtu ana chunusi anatakiwa awe anaanza item tatu: sabuni, dawa na moisturizer, awe na 175,000. Ana uwezo wa kununua. Mfano mtu ana madoa awe na 300,000. Nadhani 300,000 au 310,000. Kwa hiyo depends na wewe unachotaka. Na unaweza usinunue zote item tatu, ukanunua sabuni, ukanunua na moisturizer ambayo inakuwa ni 190,000.
Ambayo unaweza kutumia kwa muda.
Kwa muda hata labda wa miezi mitatu, miezi miwili, na depends na wenyewe, kwa sababu unapaka kidogo kidogo. Unajua zamani kwa unajua watu wakipaka mafuta mengi ndio kuna wili sana, lakini hapana. Unatoa kidogo sana, like kama vidoti tu, ukimaliza basi.
Okay.
Kwa hiyo 190,000 unaweza kupata products, 310,000 unapata products. Kuna sabuni mpaka 35,000.
Okay.
Kwa sababu kama hicho kidawa cha chunusi hicho ni 55,000.
Sasa mfano mimi mwingine ndio mimi mpaka nikazichange. Sasa kama nikazichanga na kuja pa bwana, sawa, mimi nataka product hii hapa. Sichukui sasa hivi.
Ndio.
Inabaki dukani kwako. Kila wiki nakupa kama shilingi 30,000. Nikikamilisha deni langu nachukua.
Unakuja unachukua.
Je, hiyo service ipo?
Hiyo service kuna kipindi nilianzisha, lakini ikani challenge mimi. Yaani unakuta mteja akiweka hela anasahau au anaacha kabisa. Sasa kibiashara, kwa sababu mimi mwenyewe sina msingi mkubwa, inakuwa inani limit.
Nikupe mbinu ya hapo uweze kufanya namna gani? Ni hii hapa. Hiyo ulikuwa unafanya ile sio kibiashara kama contract wise. Unaandaa contract.
Ndio.
Mtu ana sign kwamba mfano mtu akija kuweka ile pale maximum ndani ya siku 60 lazima umeshamaliza.
Ndio. Pale. Ndio.
Failure na kurudisha 50%, 50% kwangu, product inabaki hapa.
50% labda.
Mtu anasaini contract kwa sababu amekupotezea muda wako, umesave ile product ukuiza kwa mtu mwingine, kwa tugawane hasara.
Nadhani labda iwe. Amepoteza muda ya Ndio.
Hiyo inaweza kusaidia.
Na ni kweli labda nifanye hivyo. Ni kweli wengi wanataka kuwekeza, lakini sasa inakuwa ni kasheshe. Nishe kufanya hivyo nikaona yani mtu ana, yani product unakaa nazo umeziweka miezi mpaka mtu sasa huyu mbona hajaja kufuata vitu vyake. Kwa hiyo kidogo labda mtu akiwa na vitu vingi ndo anaweza kapambana wiki tatu akamja akamaliza. Lakini vitu viwili vitatu kidogo inakuja na challenge.
Okay.
Inakuwa na challenge kabisa.
Sasa mfano kama mimi nakufuatilia kwenye mtandao, naona unavyofanya hivi wapo. Na tumefahamu kabisa wewe sio mwenyekiti wa kamati ya roho mbaya. Nikitaka kuanzisha biashara yangu, binti amemaliza chuo, ana hasira zake, anataka kuanzisha biashara. Akija kuomba ushauri wewe, aanze kufanya biashara. Yesu, wewe ulivyoanza ulikuwa na mtaji wa hela, lakini ulikuwa na ile kwenda kujitolea, kwenda kufanya ile training, na baada ya pale ukaanza kutafuta hizo vitu vinginevyo. Kwa mazingira sasa hivi mwaka 2023 kwenda mbele, utampa ushauri gani mtu?
Okay, sasa kwa kwanza yani cha kwanza anatakiwa aanze na online business. Online business itamsaidia watu kwanza waanze kujua products zake.
Ndio.
Then sasa akishajua kwamba kuna watu wapo wa kununua bidhaa zake, ndio anaweza akajua msingi anatakiwa na kiasi gani. Kwa sababu body shop kila item ina bei yake. Umeona kasumbo inapoanzia hapo. Kwa labda anaweza kazichanga, labda kaanza na milioni 3, anza kaanza labda na milioni 4, yani kulingana na mwenyewe hela yake. Unaweza tu kaanza na item 10. Lakini kwanza utengeneze mazingira ya watu wako ambao wanakuzunguka kwamba ni wangapi ambao wanaweza wakaja kwenye biashara yangu.
Yeah.
Kwa sababu na usifanye kitu kwa kuiga fulani, uwe na hobi ya hicho kitu.
Yeah.
Watu wengi tunapenda kuiga biashara, lakini je, wewe unaipenda hiyo biashara? Ni kweli unataka kuifanya kama kitu chako ambacho ni hobi? Kwa sababu ukishajua hilo basi maana yake unaweza ukafanya chochote kile.
Okay. Tuchukue commercial break kwanza.
Haya. Karibuni jamani, pole.